Dhamira ya kufanya mikutano au ya kuruhusu mikutano ya hadhara kwa vyama vya kisiasa inatokana na nia safi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya kwanza ni kukosolewa au kuambiwa ukweli. Kwa hiyo ni waase tu vyama vya kisiasa, lakini na vyama vingine na hata watu wengine kuzungumza au kusema rais ametoa huria, lakini tuzungumze mambo ya kiukweli. Na nikisema kuhusu kasi, Chama cha Mapinduzi bado hakijafanya mkutano wa hadhara. Chama cha Mapinduzi bado kabisa hatujafanya mkutano wa hadhara. Sio msemaji wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa level yangu najua hatujafanya mkutano wa hadhara. Tumeendelea na ziara zetu za kikawaida za kutembelea matawi na mashina yetu ambayo yapo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi kama kiongozi wa vijana, jukumu langu kubwa la kwanza ni kuwasemea vijana wa Kitanzania. Lakini jukumu langu jingine ni kuwatetea vijana wa Kitanzania. Lakini jukumu langu la mwisho ni kusimama upande wa vijana wa Kitanzania. Na kama hivyo ndivyo, huwezi kujua mambo au madhila wanaopitia vijana hao kama hujawasikiliza. Nimekuwa mfano kwa kutoa au kwa kusambaza tunaita akaunti hizi za mitandao ya kijamii kuweza kuwasikiliza vijana. Kiukweli nilikuwa nimepokea changamoto nyingi, sikupitia mimi. Nilipokea changamoto nyingi za vijana wakinieleza kwamba wamekataliwa kujiunga na jeshi la polisi kwa sababu tu ya kigezo cha ufupi, lakini vigezo vingine vyote wamevitimiza. Na nilipokwenda kuliwakilisha au kuliwasilisha kwa Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana sana. Jambo hili amelifanyia kazi, na hivi tunavyozungumza intake hii iliyokwenda wapo vijana wafupi wamekwenda, na yote ni kwa sababu ya dhamira ya dhati ya msikivu nambari 1 Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kumpongeza na kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan. Ametutendea haki sisi wafupi. Wafupi oye.